Info channel. Subscribe now.
Magnificent music. Ado ado natoka Oscar Urasa Gangana Media shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka 10 za moto kibabe wana tatusha sanuka kunyutino Jumapili wana on air na 6 po 9 kamili hama siwezi potea na mbishe nyingi salam na mago.
Kufahamu mengi sana, lakini na Pam D, Pam Dafa. Pam D, Pam Dafa, nafikiri nianze na wewe. Pamela Dafa. Alright? Kutoka Lushoto.
Tanga, Tanzania.
Habari za Lushoto lakini Lushoto mara mwisho kwenda lini wewe?
Mi sio Msambaa, yani moja kwa moja mtu wa Tanga, nimechanganyika na Wabena.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo kama lini nitakuwa ngoma draw kweli?
Ngoma draw.
Kwa sababu hii ngoma imewekwa FT, ina maana kushirikisha, si ndio featuring eh?
Yeah.
Ningependa kufahamu Christian Bella alikuta imeandikwa, alikuta studio tayari ama mlianza ile brother anataka kufanya ngoma ilikuwaje kwani?
Kawaida lazima ianze hivyo.
Kwa hiyo ilianza kwamba kumcheki.
Yeye mwenyewe alisikiliza biti akaipenda, ndipo ambapo na yeye akawa wa kwanza kufanya.
Na mara nyingi wasanii ukiwa na ama unaanza kurekodi kwanza tunamtumia yule unayomshirikisha.
Alianza kusikiliza beat kwanza, kwa sababu si unajua ukifanya kazi na mtu kama Christian Bella sio kwamba ati nianze mimi, lazima mwenyewe apite alafu ujue na wewe unafanyaje. Yeah.
Christian Bella ni msanii mkubwa na anawakilisha vizuri sana nchi pamoja na Afrika Mashariki.
Yeah, ni kweli.
Naona kama anaelekea kwenye Afrika. Kama anazunguka Kenya ile basi ujue ni bara jingine. Alikwambia shilingi ngapi? Tufanye kama sikii hivi yani.
Yaani hilo swali kila mtu anauliza, sio anahisi kwamba Christian Bella yeye hawezi kusupport watu wengine.
Ah, support inatokea. Lakini hiyo for free tu.
Basi kani support tu hivyo. Yeah.
Mashallah. Ngoma mundani ilikuwa draw kweli ama kuna mtu kamfunika mwenzake wa mundani?
Ngoma draw.
Aya.
Ngoma draw.
Wala ile noma.
Ngoma draw.
Lengo la hii kazi sio kwamba eti kufunikana, kufanya nini. Lengo ni kufanya mziki mzuri.
Kwa nini umtumie biti Christian Bella? Au kwa nini asikilize kwanza Christian Bella, asisikilize mtu mwingine? Kwa kifupi, kwa nini umshirikishe yeye?
Kwa kifupi kwa nini nimemshirikisha? Yaani ni ndoto ambayo nilikuwa nayo siku zote. Kama wewe ulivyo na ndoto zako zingine katika maisha yako na mimi katika mziki wangu, nafikiri nilikuwa na ndoto siku nyingi ya kufanya kazi na Christian Bella. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa ndoto zangu zimetimia.
Kwa hiyo umeshtuka usingizini yani.
Yeah, ndoto zishatimia.
Ndoto zimetimia za Pam D. Moja kati ya ndoto ni kufanya ngoma na Christian Bella Obama CB.
Yeah, kweli, yeah.
Kumbukumbu yako inasema umeshirikisha watu wangapi kwenye ngoma zako?
Huyo watu.
Watatu.
Yeah.
Ilikuwa Messi kile nani?
Nay na Christian Bella.
Hivi siku gani utamshirikisha msanii mwenzako wa kike? Tunaona majamaa yote ile.
Mimi ninavyoona ukaribu huwa upo zaidi kwa wanaume kuliko kwa wanawake. Kwa hiyo siwezi nikalizungumzia lini, lakini itakapofika, muda ukifika basi inshallah.
Kwa hiyo washikaji zako karibu wengi ni wanaume kuliko wanawake.
Yeah, naona support kubwa wanawake sio kama wana ushirikiano kivile kama ilivyokuwa wanaume.
Ama watu wanavimbiana hivi.
Na hisi yani kuna kitu kama hicho, hawapo close sana wenyewe kwa wenyewe.
Nafikiri pia mmekamiana kwa sababu Lulu Diva iliyopita sasa mimi natoa jiwe juu ya jiwe, yani watanikoma. Kwa hiyo kama kuvimbiana fulani hivi eh.
Yeah, sijajua tatizo nini.
Nafikiri tukuulize maswali mawili matatu kizushi. Najua tayari ulishakuja. Nakumbuka mwaka jana, siku mwaka juzi eh. Tushakupiga story. Kwa hiyo mengi tunafahamu kuhusiana na wewe. Hivi ni siku gani ambayo hufanyi kazi kabisa?
Kazi kama kazi zipi?
Kama kwenda hivi interview, kuimba nini, yani siku moja unatenga kwa ajili ya kukaa home labda. Au hauna wewe?
Nadhani nikasema Jumapili labda kwa sababu naenda kanisani, ni siku ambayo tunapaswa tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa sisi wa Kristo, lakini sasa inapaswa nije kama kumeunganisha na interview na nini, ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo mara nyingi hakuna ile gap ya moja kwa moja.
Yeah.
Usiku unapofika unafanya kazi gani mara nyingi? Kama drama, studio ama vipi? Ya kizushi zushi kidogo. Urembo gani unakugharimu kama mtoto wa kike? Kitu gani kinakugharimu sana?
Vyote. Kila kitu kuanzia nywele, nguo, kila kitu, kwa sababu ushasema mtoto wa kike, yeah.
Na mara nyingi style yako ya nywele umeisajili? Maana kuna kipindi Witness alisajili style yake ya nywele, rasta zake. Wewe umesajili? Maana hiyo uko tofauti kidogo.
Sijui, lakini watu wajue tu kwamba ni Pam D style, hairstyle, Pam D hairstyle, ya ijulikane hivyo.
Watu wakiiga hiyo hamna tatizo.
Ndio hivyo utakuwa napita kwa Pam D sasa.
Shilingi ngapi kama gharama ya nywele hivi kuweka hivyo Pam D?
Hii siri yangu.
Siria? Ngoma draw. La mwisho kabisa. Basi bwana msikilizaji wa Nipe Tano kama kawa hapo zamani, ukiomba uchague kati ya ngoma hii na ngoma draw.
Nachagua ngoma draw.
Ado natoka Oscar Urasa Gangana Media shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka kumi za moto kibabe wana tatusha sanuka
Gangana.
Nigga, don't be mad, man.
kunyutino.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.